Sababu za mwanadamu kukutanishwa na familia yake au na mke wake siku ya Kiyama ni matendo. Ikiwa mke na mume duniani waliishi katika twaa ya Allah, matendo yao yalikuwa ni mazuri na wakafa katika hiyo hali, Allah atawakutanisha peponi pamoja. Lakini mmoja alikuwa ni mshirikina, mwingine akawa msalihina, basi wataachanishwa, mmoja atakuwa katika pepo, mwingine atakuwa katika moto. Kwa hiyo kitachowakutanisha familia siku ya Kiyama ni matendo. Na mke akitangulia kufa, alikuwa na matendo mazuri, na baada ya miaka kadhaa mume akatangulia akafariki na alikuwa na matendo mazuri, watakutana siku ya Kiyama. Isipokuwa mwanamume kafa kaacha mke, yule mke baada ya kumaliza eda akaolewa na mwingine. Baada ya kuolewa na mtu mwingine, mwanamke kafa, alafu na yule mume wake wa pili kafa, hapo ndio hamtokutana. Mfano, kuna sahaba wa kike anaitwa Asma, Asmau bintu Umais radhiyallahu anha. Mume wake wa kwanza alikuwa ni Jafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu warda. Jafar radhiyallahu anhu akafariki katika vita vya Mu'ta. Habari zikamfikia Asma ambaye ni mke, akakaa eda. Alipomaliza eda, Asma akaolewa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Katika watoto wa Jafar aliozaa na Asma kuna mtoto anaitwa Muhammad. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu baada ya kumwoa Asma akaishi naye muda mrefu, ndani ya miaka 2 Abu Bakari akafariki, lakini alipatikana mtoto mmoja wa kiume naye akaitwa Muhammad. Asma akakaa eda. Eda ilipomalizika, Asma akaolewa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ambaye ni kaka yake na Jafar, wanachangia baba mmoja mama mmoja. Na katika watoto aliozaa na Ali kuna mtoto anaitwa Muhammad. Kwa Asma alizaa watoto watatu, wote ni Muhammad, Muhammad, Muhammad. Kuna Muhammad ibn Jafar, kuna Muhammad ibn Jafar, kuna Muhammad ibn Abubakari, kuna Muhammad ibn Ali. Sasa baada ya Ali radhiallahu anhu kumuoa Asma, ndio Asma akafariki. Huyu mwanamke siku ya Kiyama atakuwa ni wanani? Na wote watatu hawa ni vigogo wa masahaba radhiallahu anhu warda. Jafar bin Abi Talib kafa katika vita vya Muta mwaka wa 8. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo Madina, anaangalia mbinguni, anaona kundi la malaika linaruka na Jafar akiwa katika lile kundi. Allah amempa mabawa na yeye anaruka pamoja na malaika wanaelekea peponi. Alikuwa ni mke wa Asma, ni mume wa Asma. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, fadhila zake zinafahamika. Kuna Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, ndo anaeleza wanachuoni ya kwamba mwanamke atakayeolewa na zaidi ya mwanamume mmoja, yule mwanamke mwanamume atakaye kufa na yule mwanamke ndio atakuwa mtu wake. Kwa maana Asma atakuwa ni wa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Hii ni kauli ya kwanza wanaeleza wanachuoni. Kauli ya pili wanaeleza wanachuoni, Allah warehemu, kwamba mwanamke aliyeolewa duniani zaidi ya mwanamume mmoja na wote anawapenda wale wanamume, kitachofanyika kwamba Allah atamwambia achague fulani, Mariam, we duniani uliolewa na Ali, Ukaolewa na Uthmani, ukaolewa na Jafari, ukaolewa na Zuberi, ukaolewa na fulani. Sasa hawa nani unayemtaka uwe naye peponi? Anachagua. Kuna kundi la wanachuoni wanasema mwanamke atachagua yule mwanamume mwenye daraja kubwa kuliko wengine, na akichagua mfano mmoja, hawa wengine hakuna kinyongo. Mariam, unaniacha mimi kweli? Unaanza kulia pale, hamna mambo ya kulia kule. Kwa nini? Allah kisha safisha nafsi, vinyongo nini, chuki, husna, kisha ondoa. Kwa hiyo Allahu aalam. Naam.